The song we learned in Zimbabwe. You are Alpha and Omega. Sing. We
Ya nakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Mchungaji Stasyeli Asumile Mapamba na nipo Dar es Salaam Ukonga. Leo ningependa kushirikisha wewe mtazamaji wangu na mahususi neno hili wa kirafiki. Neno upendo lenyewe kama lilivyo, upendo ni hisia kuu ndani ya moyo wa mtu ili kufanya kitu kizuri au kitu chema kwa ajili ya mtu mwingine. Na kwa sababu ni hisia, ni kitu ambacho hakionekani, lakini kinaweza kudhihirishwa kwa njia za ufadhili, inaweza kudhihirishwa kwa njia ya kuvumiliana na kadhalika. Sasa tunapozungumza upendo wa kirafiki, leo napenda kutumia urafiki uliokuwepo kati ya Jonathan mtoto wa mfalme Sauli na Daudi mtoto wa Yese ambaye baadaye akaja kutokea kuwa ni mfalme. Napenda kusoma vitabu hivi ambavyo vinaweza kutusaidia kutoka kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza sura 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini pia nitaruka nitaenda sura 20 nitasoma mistari michache. Biblia inasema ikawa Daudi alipokwisha kusema, narudia, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi nyumbani kwa babaye. Nao Jonathan na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joo alilokuwa amelivaa, akampa Daudi na mavazi yake, hata upanga wake pia na upinde wake na mshipi wake. Ukiangalia watu hao walikuwa wamependana, lakini Jonathan ni mtoto wa mfalme Daudi. Jonathan ni tajiri. Jonathan baba yake ana kila kitu, ni mfalme. Lakini Daudi ni mtoto wa Yese. Yese ni mtu wa kawaida. Yese sio tajiri, hana vitu. Kwa mantiki hiyo hiyo pia mtoto wake Daudi hana kitu. Lakini Biblia inasema watu hawa wawili ambao mmoja ni mtoto wa tajiri, mmoja mtoto wa maskini. Mmoja ni mtoto wa mtu mwenye nafasi katika serikali ya Israeli, mmoja baba yake hana nafasi. Lakini upendo kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6, Biblia inasema upendo una nguvu kama mauti. Amempenda aliye masikini. Wakapendana masikini, mtoto wa masikini na mtoto wa tajiri. Sasa pamoja na hayo, Jonathan ana roho yake imeambatana na Daudi. Kwa hawa watu kilichoambatana ni mioyo, sio vitu vilivyo navyo. Vitu ni vitu vya nje, kwa upendo ni kitu kichoko ndani. Sasa watu kama wamependana, vipo yafuatayo tunategemea yatatokea. Kama ni urafiki wa kweli, kama ni urafiki wa kweli, maana nimesema upendo baina ya marafiki. Kama urafiki wa kweli, basi yafuatayo yataweza yakadhihirishwa. Mojawapo ni mioyo ya watu hao kuambatana. Ninaposema mioyo ya watu hao kuambatana, kwa maana viko vipendeleo ambavyo vitaonyesha watu wale vina uwiano. Na upendo daima unaumbwa ndani ya moyo wa mtu. Na ndio maana nikasema ni hisia kuu ndani ya moyo wa mtu, kwa sababu kufanya kitu chema. Ukisoma ule mstari wa kwanza na mstari wa tatu inasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Mstari wa tatu, nao Jonathan na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Kwa hiyo kilikuwa kitu cha ndani. Lakini namba mbili, mtu anayempenda rafiki wa kweli ambaye upendo uko, ambao urafiki wenye msingi wa upendo, rafiki wa kweli yuko tayari kumfadhili, yuko tayari kumfadhili mwenzake. Ukiangalia mstari wa 4, Biblia inasema ndipo Jonathani akalivua joo aliyokuwa amelivaa akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake na upinde wake na mshipi wake. Huyu wale Waisraeli walikuwa ni watu ambao wako daima wako vitani. Kwa hiyo swala la upanga ilikuwa ni kitu kwao cha muhimu kama silaha. Upinde ilikuwa kitu cha muhimu kama silaha. Lakini huyu masikini hana. Daudi masikini hana, ni mtoto wa masikini hana. Lakini kwa sababu watu hao wamependana, tayari huyu anamfadhili, anamsaidia, anamwezesha. Unaweza kuona tajiri mmoja wanasema ile tajiri fulani nampenda fulani.
Huenda anampenda kwa sababu yule anamsaidia kufanya kazi. Lakini kama upendo ni wa kweli, lazima ataweza kumsaidia kwenye udhaifu alionao ili kumuinua. Sasa huwezi kusema ninampenda alafu hakuna ambacho unakifanya kwa ajili yake. Kwa watu ambao wanapendana, watu ambao wanapendana lazima kutakuwepo na ufadhiliano baina yao, na si mmoja kufadhili mwingine, maana yule anayefadhili ndiye anathibitisha kwamba anapenda. Ndio maana kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 Biblia inasema upendo ufadhili, upendo huvumilia. Lakini pia nachokiona kingine ambacho nakiona kati ya watu ambao ni marafiki wa kweli, wana lugha ya kutiana moyo. Rafiki wa kweli hapendi kuona ndugu yake anaingia kwenye maumivu. Kwa hali hii, anapoingia kwenye maumivu, yeye ndo anakuwa faraja lake, yeye ndo anayeenda kumtia moyo. Ndio maana ukiangalia katika kitabu cha Samueli wa pili sura 20 na ule mstari wa pili, Biblia inasema naye akamwambia, hasha hutakufa, hasha hutakufa. Daudi alikuwa na hofu kwamba baba yake Jonathan angeweza kumuua Daudi, lakini Jonathan anampa maneno ya kumtia moyo, anampa lugha ya kuondoa maumivu iliyoko kwenye moyo wake. Kwa kama we ni rafiki wa kweli wa rafiki fulani, mwenzako anapoingia kwenye shida, uone una wajibu wa kumletea taarifa zinaweza kumsaidia kumtia moyo, zinazoweza kumletea furaha, zinaweza kumsaidia. Lakini pia hoja inayofanana na hiyo, rafiki wa kweli hufurahisha moyo wa rafiki. Inafanana na hiyo ambayo tunaona pia huyu mtumishi wa Mungu katika Samueli wa kwanza sura 20 mstari wa 4 kuna neno mzuri anasema hivi: ndipo Jonathani akamwambia Daudi, kadri roho yako itakavyo nitakutendea. Ni rafiki wa namna gani jamani? Umepata rafiki wa namna gani? Anasema kadri roho yako itendavyo nitakutendea. Huyu ni rafiki wa kweli. Anawaza kipi mwenzake anakitaka, kipi mwenzake anakihitaji. Kwa anaahidi kwamba kila ambacho moyo wako utataka, mimi ndio utataka kufanya hicho. Huyo ndio rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli hutafuta namna ya kumpendeza moyo rafiki yake. Lakini pia rafiki wa kweli hana siri juu ya rafiki yake, yaani hafichi siri, kwa maana siri zake zinakuwa ndio siri zake. Jonathan pia katika mstari sura ya 20 mstari wa 9 kuna neno moja Jonathan analisema kwa Daudi, anamwambia haya nawe mbali nawe, kwa maana kama ningejua ya kuwa baba yangu amekusudia kukutendea neno lolote, je, nisingekwambia? Kwa Jonathan anaona kwa kuwa yeye ni rafiki yake, kama kuna jambo lolote baba yake atalisema, lazima atalifunua kwake. Kwa nini? Kwa sababu ni rafiki. Bwana Yesu aliwahi kuzungumza akiwaambia wanafunzi wake, akasema ninyi mmetoka kwenye daraja la kuwa watumwa. Na kwa nini wanatoka kwa watumwa? Anatoa conditions kwamba mtumwa haambiwi siri, lakini mimi nimewaambia siri zote, kwa ninyi mnaitwa marafiki. Kwa cheo cha urafiki ni cheo cha kuambiana siri zaidi, siri zetu zote. Hebu tuangalie maneno haya, kitabu cha Yohana sura 15 na mstari wa 15, anasema hivi: siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nawaita rafiki, kwa kuwa yeyote msikia kwa Baba yangu nimewarifuni. Rafiki wa kweli anaambiwa siri. Leo hii kuna watu wanaweza kaita marafiki, wana simu. Utakuta mtu ana simu, lakini katika simu ile mwenzake anapotaka kuichukua aiangalie, sema au usiangalie. Huyo si, ukiona hivyo ujue huyo si rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli lazima utayari kukwambia yote. Ndio maana Mungu wetu akiwa mmoja ya marafiki, yani kituzama sisi kama marafiki, katika kitabu cha Amos sura ya 3, Mungu anajieleza kabisa, anasema hivi, labda nisome Amos sura ya 3 mstari wa 7, anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuambia watumishi wake manabii siri yake. Kwa kuwa Mungu katika ulimwengu manabii wake ndio representative wake, mawakilishi wake. Kwa hiyo lazima awaambie siri zote, hana cha kuficha.
Ndugu msikilizaji wangu, angalia rafiki uliye naye. Je, yuko tayari kufunua siri? Je, yuko tayari kukutia moyo? Je, yuko tayari kukupa lugha inayokutia moyo? Je, yuko tayari kufacilitate, kukufadhili wakati wa shida yako? Maana kama hivyo, inawezekana una mtu ambaye ana kitu anachotafuta kwako, lakini moyo wa kuambatana wewe wa kweli hauna. Rafiki wa kweli hata wakati wa shida, huyo ndo kimbilio, huyo ndo msaada, huyo ndo kukutia moyo. Mwamini Bwana Yesu awe rafiki yako, nawe upate raha, akwambie siri za maisha yako. Amani iwe kwako. Mungu akubariki sana.